Ya pili, Your Excellency, ama ya tatu ambayo namkumbuka Ngeno ni the last day. Alinipigia simu around saa 3. Akaniambia, "Governor, jioni ama saa 8 hivi nataka ukuje unisaidie tupeane bursary of the needy students pale Kapsasian Ward. Lakini nitaenda nitarudi." Nikamwambia Governor, I mean, Mheshimiwa Chamba Mbumbut, vile namuitanga yeye Chamba Mbumbut, sitaweza kufika sababu mimi niko huko empowerment ya kina mama pande ya Narosura. Ngeno kama vile mnajua akacheka for almost one minute, anacheka yani continuously. Amwambia mheshimiwa, mbona unataka? Ananiambia, "Mheshimiwa, usijali governor, mimi niko na ndege. Nikitoka Nandi Endebess nitatuma ndege nikiwa Emurua Dikirr ikuchukue, alafu uje tupeane hiyo bursary, kwa sababu mara kwa mara tunasaidiana na yeye kupeana bursary kama ni ya county ama kama ni ya hapa Emurua Dikirr." Your Excellency, little did I know that was the last time that I will talk to my son-in-law. Mimi nataka tu niseme hivi kwa wakaaji wa Emurua Dikirr na kwa Kenya kwa jumla ya kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Johanna Ngeno ametuacha, lakini nataka kuambia watu ya Emurua Dikirr, kutoka sasa mpaka tupate mjumbe mwingine ambayo nyinyi wenyewe mtachagua, mimi nitasimamia kazi yake mpaka mpate mbunge mwingine. Your Excellency, kuna mambo manne ambayo